Kwa ajili yake Mungu, shetani huwa anatafuta, yani kitu gani kinazuia mpaka mtu anashindwa kuingia hapo? Kwa sababu shetani huwa anatafuta kwa habari za Mungu wangu, yani mimi nisije nikaweza nikafika kwenye lile eneo ambalo katika eneo hilo ndio nitaweza sasa kufanikiwa kufanya hayo ninayotakiwa kufanya, ama kujidhabihu ninavyotakiwa kujidhabihu. Kwa hiyo kitu anachokifanya shetani ndio hicho. Hawa waliokuwa wanafanya na Danieli ndicho ambacho walikuwa wanatafuta. Walikuwa wanaona huyu mtu, na Dario alimpenda, lakini walikuwa wanaona kila wakijaribu, wanaona huyu tutamtoaje karibu na mfalme, tutafanyaje? Lakini wakaona huyu tutamkamata kwenye sheria za Mungu wake. Sasa tutafanyaje? Tutatunga sheria ambayo sheria tutamwambia mfalme, mfalme aweze kuipitisha, na kwa sababu itakuwa inamhusu yeye, basi tutampata huyu. Kwa nini walifanya hivi? Ni kwa sababu walijua ya kwamba hata wakafanya nini hawawezi kumtoa Danieli kwenye upendo wake na Mungu. Yaani hicho walikijua. Ndio sasa wakaona kwamba kwa hapo watamkamata Danieli na ataondolewa mikononi mwa mfalme. Atakuwa hana nafasi tena katika nafasi yake ambayo alionayo. Lakini ndio hichi tunachotaka kuangalia kwamba upendo huu haukosei. Haukosei. Hao walifikiri kwa hilo watampata Danieli, lakini kumbe mahesabu yao yalikuwa ni ya kibinadamu. Mahesabu ya mbinguni ni kwamba upendo huu unatembea kila mahali na unafanya vile ambavyo mwanadamu haoni wala hawezi kufikiri. Kwa hiyo walipoweka mitego hayo wakampelekea mfalme, akaweka saini yake na nini na kila kitu. Ikawa haya, Danieli sasa akaekewa sheria. Sio Danieli, wakaekewa sheria. Danieli hakuishika. Kwanza haikumsumbua wala hakuhangaika naye. Na wakaenda wakasema kwa mfalme, sababu mfalme anampenda, akamuita, akamwambia, wewe, mimi nimeweka sheria, kwa nini hutaki kuishika? Ni kwa makusudi unafanya ama nini? Akasema hapana, siwezi. Sasa basi, kwa sababu yeye ashaweka saini ni mfalme, lazima atupwe kule ndani ya tundu la simba. Ndipo alipotupwa pale. Mfalme aliumia ndani ya moyo, lakini alilazimika kufanya lile kwa sababu aliheshimu mamlaka ambayo ndio yeye aliweka saini. Kwa hiyo ikawa lazima atimize lile, akatupwa kule ndani. Lakini alipotupwa kule ndani, si tunamwona Mungu hakumruhusu akaliwa na simba. Kwa maana yake ni nini? Upendo huu haukosei. Upendo huu haufanyi nini? Haukosei. Pamoja na kwamba shetani anaweza akatafuta namna ya kukuweza kwa njia hiyo, kwa sababu anajua kabisa akikutengenezea mazingira magumu yanayomhusu Mungu wako, yamkini anaweza akakupata. Lakini ukishavuka mipaka ya upendo hizi ndogo ndogo huku za kibinadamu, ukaingia kwenye upendo huo wa agape, hawezi kukupata. Kwa nini? Kwa sababu ndio unaweza ukajidhabihu sasa. Utakuwa tayari. Hata kama wanasema, na ndio tunaelekea huko. Haya mimi nafundisha kwa sababu niseme tu mimi nakuandaa. Kwa sababu huko ndiko tunakoelekea. Wale watakaokuwa wamebeba upendo wa agape huo wa kumpenda Mungu ndio watasurvive, kwa maana wale waliookoka. Waliookoka wanaotembea katika upendo huu wa kawaida huu hawawezi kusurvive. Kwa sababu kuna wakati wataingia kukubaliana. Lakini sasa tunamtafuta Danieli sasa wa leo, ambaye ndio kanisa la leo. Kwamba Danieli akatupwa kule, lakini tuliona katika jinsi ambavyo hakuna mtu aliweza kuelewa, hata mfalme hakuelewa, Mungu alienda akafunga midomo ya simba wenye njaa, akafunga na hawakuweza kumuuma. Ni kitu ambacho ukikiwaza na kukifikiri kibinadamu utaona kwamba haiwezekani, lakini iliwezekana. Tukimchukua Shadrach, Meshach na Abednego, na huyu mfalme Dario akapiga mbiu akasema, la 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 la, Mungu wa kuweza kuabudiwa ni Mungu wa Danieli, kwa sababu ni Mungu ambaye ameweza kumuokoa na mauti, ni Mungu ambaye ameweza kumponya. Huyu ndiye Mungu wa mamlaka, ndio anatakiwa kuabudiwa peke yake. Sasa swali ndio nikasema kwamba sisi kanisa tusipoweza kuingia kwenye upendo wa agape, hatuna injili tunayohubiri. Kwa sababu injili inayoweza kwenda kugusa hasa nyakati hizi ni injili itakayobeba udhihirisho wa Mungu katika utendaji, ambao mwacha mwanadamu asimame aseme Mungu wa kuabudiwa ni Mungu wa Helena. Kwa nini? Kwa sababu aliona nini?
Mfalme Dario akapiga mbiu, wale walitengeneza na akaweka saini, akatangua usemi wake. Alitangua usemi wake kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Danieli alijidhabihu kwa ajili ya Mungu, akakubali kutupa kwenye tundu la simba ili asimkosee Mungu wake, na Mungu akawepo naye katika tundu la simba. Kwa hiyo hakuhitaji kuhubiri injili ya mdomo, hakuhitaji kumweleza mfalme maneno mengi, alihitaji kumthibitisha Mungu ambaye alidhihirisha upendo wake kwake. Na alipomthibitisha Mungu huyo, mfalme ndio alimhubiri Mungu wa Danieli. Mfalme ndio alimhubiri Mungu wa Danieli, akasema kwa watu wote, kwa lugha zote, kwa taifa, kwa kila mmoja, Mungu wa kuabudiwa ni Mungu wa nani? Wa Danieli. Yeye ndio alienda kuhubiri, Danieli hakuhubiri. Kitu ambacho Danieli alifanya, alijidhabihu. Alijidhabihu. Ndio nikasema kwamba watu tumeokoka tunaishi na mashaka na wasiwasi na kutokuamini kwa sababu hatujaweza kujidhabihu. Tukijidhabihu, sio wewe utafanya hiyo kazi, ni yeye atafanya. Ni yeye atafanya. Shadrach, Meshach na Abednego walifanya hivyo. Wakatengenezewa mazingira hayo hayo. Wakaambiwa kwamba waabudu sanamu. Wakasema tuabudu. Na wakasema si Jumapili gani ya jana ama iliyopita tukawataja hawa hawa. Wakasema hata kama Mungu hatatuokoa sisi tumeshajidhabihu kwake, tuko tayari kufa, lakini hatutaabudu sanamu. Wakawashangaa. Kama yule mfalme alimwambia Danieli, haya tuone, sijui ni Mungu gani anaweza akakuokoa na simba, kwa sababu waliwajua hao simba. Si ndio kazi yao ilikuwa mtu akikosea wanamtupa kule, na huyo akitupa kule wanamdaka juu kwa juu. Wale simba waliwekwa kwa ajili ya adhabu za watu, sio kwamba walifunga wale simba kwa sababu ya Danieli. Ndio ilikuwa kanuni, lakini kanuni ilivunjwa siku hiyo na Mungu. Hakuweza kufanya kitu huyo simba ama hao simba, kwa sababu mtu mmoja alijidhabihu kwa ajili yake, akathibitisha kwamba upendo wa agape haukosei. Hauwezi kumpenda Mungu ukawa umekosea. Kanisa leo linakosea kwa kuto kumpenda Mungu, kwa kuto kudhihirisha upendo wa Mungu tunakosea, na ndio maana tunaishi kwenye mashaka. Hawa wakafanya hivyo kina Shadrach pia, na wakaambiwa wanatupa kwenye tundu la simba, wakasema tutupeni, sisi tumeshajidhabihu. Kuishi kwetu ni Kristo, kufa kwetu ni faida. Kwa hiyo sisi hatujali, tutupe. Wakatupa. Lakini walipotupwa na wao walisema hata kama hatatuokoa na tufe, sisi tushajidhabihu kwake. Kujidhabihu manake ni kwamba wewe hupendi tena maisha. Uweze kudokoa huku alafu kisha na huku tena unadokoa, hamna. Na hilo ndio kanisa la leo. Na kwa sababu hiyo ndio maana udhihirisho wa uweza wake Mungu katika upendo wake ule ambaye anaosema, kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila atakayemwamini asipotee. Kwa nini tunapotea? Kwa nini tunapotea? Kwa nini kuzimu kuna watu ambao hawakupashwa kukaa kule? Ni kwa sababu hiki nasema na wewe leo, upendo wa agape. Tulishindwa, tulitaka kutembea na Mungu, tulitaka kuishi na Mungu tukiwa katika upendo wa kibinadamu. Ili kuweza kuishi na Mungu lazima kuvuka mipaka ya upendo wa kibinadamu. Nivuke upendo wa Fileo, nivuke upendo wa Eros, Mungu awe namba moja. Kwa hiyo lazima feelings zangu za kibinadamu juu ya hisia za ngono zife. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Tendo la ndoa liwe ni tendo kwa ajili ya kusudi la Mungu, lakini lisiongozwe na tamaa. Ndio maana nikasema mifumo ya kishetani ndio inabeba ndoa za leo, lakini ndoa inatukuza Mungu ikiingia katika mfumo huu. Ndio utakuta watu wataishi wanapendana si kwa tamaa za mwili, wanakuwa tena kama ndugu. Yaani wanaishi mpaka wanazeeka, wanakuwa kama ndugu hao. Inasahaulika kwamba huyu ni mume wangu, inasahaulika kama huyu ni mke wangu, anakuwa kama ndugu yangu. Yaani mnakuwa ile, yaani ndugu yako mmezaliwa damu moja. Na mtu anaelewa anasema nini? Kwa hiyo lazima nivuke mipaka hiyo, niingie kwenye mipaka hii. Kiingia kwenye mipaka hii, kina Shadrach, Meshach na Abednego walifanya hayo, wakasimama, wakadhihirisha upendo huo, wakasema hata kama sisi hata kuja kutuokoa na iwe itakavyokuwa, lakini sisi hatutamwacha Mungu.
Na ikaonekana kabisa ya kwamba suruali zao walizokuwa wamevaa hazikunuka moshi wa moto, maana hakukuwepo na moto kule ndani. Nywele zao hazikuungua moto kwa sababu hakukuwa na moto kule ndani. Chochote ambacho kiliwahusu wao hakikupata chochote, harufu ya moto kwao haikuwekwa hata walipotolewa. Wewe unaambiwa ufanye kitu, unaambiwa uende mahali, unaambiwa ufanye hiki na kile, unaanza kuwaza mastori marefu ya maisha yako. Na tuhame hapo kanisa, na tuhame hapo ili tuweze kuingia katika hapa mahali ambapo hawa waliwekwa, hawa kina Shadrach waliwekwa, hawa kina Danieli, ili kutufundisha namna gani ya kuishi katika upendo huu wa agape. Kwa hiyo mfalme ndipo akatangaza Injili, yeye ndo akahubiria watu na akasema, yani akaweka amri, sio kwamba alihubiri tu, akamsaidia Mungu kuwaingiza watu kwenye agizo lake. Yeye akasema hivi, ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Haya, ambaye alienda kugeuza, anasema kwamba Mungu huyo wa Shadrach, Meshach na Abednego amegeuza kauli ya mfalme. Maanake amesarenda kwa Mungu huyo, kwamba ni kauli niliiweka mimi, lakini Mungu wao ameibatilisha. Kwa hiyo na mimi nimebatilisha usemi wangu. Kwa maana hiyo basi, mimi sasa nasema Mungu atakayeabudiwa ni Mungu wao, kwa sababu hakuna Mungu mwenye uwezo kama Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni yeye peke yake ndiye mwenye uwezo wa kuokoa kwa namna hii. Alafu sisi tumeokolewa kwa namna hiyo, kwa damu ya Yesu, twaishi kwa mashaka. Ni lini watu wa dunia watatusaidia kuhubiri? Watakapoyaona maisha yetu, watakapoona kusimama kwetu. Ni lini wao watasimama waseme, jamani, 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 kanisa lile lina Mungu? Wao waseme kanisa lile lina Mungu. Mimi nataka kwenda kanisani, sio naenda. Wewe ngoja mimi siendai kanisani. Mimi Muislamu. Kwenye kanisa lina Mungu. Lini watasema hivyo? Kwa sababu kila siku wakisema wanasema, siku hizi bwana hamna kanisa. Siku hizi hamna mtu aliyeokoka. Siku hizi hakuna mtumishi, hakuna tena wachungaji walikuwepo zamani. Siku hizi walienda wapi? Mimi Elena niko. Kama wewe hauko ni shauri yako. Mimi nilijitoa dhabihu kwa ajili yake. Naishi, nimekubali kuishi katika upendo wa agape ili niweze kumtangaza yeye katika utukufu wake, ili ulimwengu uweze kujua kwamba yuko Mungu anayeweza, yuko Mungu anayetenda, yuko Mungu anayefanya. Mahali popote nitakapokuwepo wajue kwamba yuko Mungu, wakajifunze kutoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anahitajika mtu wa namna hiyo, na naamini wewe uko mahali hapa, na tusimame. Yuko Mungu anayeweza kuokoa. Kina Shadrach walisimama, wakamlingana Mungu wao, wakajionyesha, wakajidhabihu mbele za Mungu wao. Kitendo cha kukubali tu kuingizwa kwenye moto na Mungu akawaokoa. Hawakufanya interview ya kupandishwa cheo. Kuingia kwenye moto ilikuwa ndio interview yao, walipandishwa cheo. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Wewe mpaka ufunge siku 40 ndio upandishwe cheo. Cheo chenyewe ni cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufanye kitu ili ifike mahali watu waseme kwamba ni nani anaweza kusimama katika nafasi hii? Nani anaweza kukaa katika nafasi hii? Waseme kuna mtu mmoja mahali anamcha Mungu. Kuna mtu mmoja tuko naye hapa Danieli anafanya kazi hii, lakini tunafikiri anaweza kufanya kazi hii. Na akaondolewa mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani anaweza kufanya kazi hii? Kuna mtu mmoja anakuja kufanya kibarua kwangu kila siku, lakini sasa hivi nahitaji mtu wa kumweka hapa kwenye duka langu. Wacha niseme naye, maana ameonekana ni mwaminifu, amemthibitisha Mungu wake, amejidhabihu kwa Mungu wake. Siku moja unashangaa unaitwa na bosi wako, anakuambia bwana, wewe umefanya kazi ya kulima kwangu kila siku, lakini nakuona wewe ni mwaminifu, nafungua duka langu la spare, nataka nikuweke pale. Sasa mimi sijui kusoma, nitakusomesha. Hiyo ndio tunataka, mwenye dhambi amhubiri Mungu wako, mwenye dhambi amthibitishe Mungu wako, kwa sababu wewe umedhihirisha upendo wa agape kwake, kwa sababu wewe umejidhabihu, kwa sababu wewe umeonyesha kwamba upendo wa kumpenda Mungu haukosei. Ndio maana hujakosea kwako, ukainuliwa, ukapewa nafasi ambayo ilikuwa sio yako. Kuna mtu anaelewa anasema nini? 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 Tosha kwetu. Mungu ni mwaminifu. Mimi nataka kuingia kwenye huo upendo wa agape. Uko hapa.
Andaa moyo wako ili Bwana aweze kutenda. Kama ulikuwa unaishi ndani ya makanisa leo, watu wanaishi kwenye upendo wa Erosi, ndio maana wamewaka tamaa vijana, hawajui kitu chengine. Wakija kanisani wanatafuta wachumba. Wakiingia ndani ya kanisa wakakuta hakuna vijana wazuri, hawakai kanisani. Na vijana pia hawakai kanisani kama hakuna wasichana wazuri wanaovaa vya ajabu ajabu, kwa sababu ni upendo wa Erosi wamekaa ndani yao katika mfumo wa kipepo. Kesho kutwa unasikia ngono zimejaa ndani ya kanisa. Haya, wengine ni upendo wa fileo, wamekuja ili wapewe pesa, wamekuja ili wasaidiwe. Watu wanatoka waje kumtafuta Mungu, bali wanakuja kutafuta pesa. Mtu anakaa kikaa dakika mbili, anataka asaidiwe, asiposaidiwa anaacha kanisa. Tunataka tuvuke mipaka hiyo, tuingie kwenye upendo wa agape, ambapo bila hata kupewa chochote, nasema hata Mungu usiponipa chakula, mimi nimejitoa, nitakupenda wewe tu. Hata kama kanisa hili hakuna mtu wa kunioa, nimekupenda wewe tu. Yamkini mume wako yuko Ulaya bado, yamkini mume wako yuko Njombe, yamkini mume wako yuko Dar es Salaam. Watu wanahangaika kwenye makanisa wakitafuta waume, watu wanahangaika kwenye makanisa wakitafuta vijana, wasichana, mpaka wachungaji wanaacha kufanya kazi zao, wanaanza kutongozea vijana wao ili waweze kuolewa na kuoa. Ufuska wa ajabu, injili ya shetani. Lakini tunataka injili ya kuokoa, injili ya kuponya nafsi za watu. Mimi nakutaka wewe. Umenipa kula, hujanipa. Umenipa mume, hujanipa. Umenipa nguo, hujanipa. Umenipa kazi, hujanipa. Nakutaka wewe tu. Twasema habari za upendo wa kujidhabihu, upendo ambao utakufanya uende kwa Yesu pasipo kutaka kitu, pasarisha na kutusimamisha tena. Bwana, tumepungukiwa na upendo wako wa agape, tumepungukiwa na upendo wako wa agape. Ulipomwaga damu yako pale Calvary ukatuzaa, ulizalisha upendo huo katika maisha yetu. Na kwa jinsi hiyo Bwana, siku ya leo ulisema mwenyewe ya kwamba unaenda kumimina upendo huo kwa watoto wako. Wako mahali hapa sasa katika madhabahu yako takatifu. Tuko mbele zako Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Ni kwa kiwango gani ambacho tumepungukiwa, wewe unajua, maana hakuna kilichojificha kwako Bwana. Na kwa jinsi hiyo Bwana, twajiweka wakfu mikononi mwako. Ninaomba neema yako sasa, achilia uweza wako, achilia mamlaka yako, achilia nguvu zako. Rabashekeramashanda ribosakaramashanda sakaramashanda ramasaya sakaramashanda ramasaya rabasikaраmakurianda ramasaya rabaseke sakaramashanda ramababa rabasakaramashanda ramasaya. Baba, moyo unauweka mikononi mwako sasa. Saka sekesa saka sekesa. Yes, moyo wa kuvunjika, moyo wa kuvunjika, moyo wa kuvunjika, moyo wa kupondeka. Yes, Ibilisi, achilia moyo huu, achia moyo huu katika jina la Yesu. Mipaka uliyoweka kwake kumzuia simpende Mungu, na bomoa mipaka hiyo sasa. Jivue, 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 jivue katika jina la Yesu. Na achilia uweza wako sasa na mamlaka yako ikatende katika moyo huu sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Michanganyo, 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 mfumo Ibilisi ulioweka ndani yake ninaubomoa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. Naachilia uweza, mamlaka na nguvu. Baba, badiliko halisi likaonekane ndani yake katika jina lako Kristo Yesu. Inamweka wakfu mikononi mwako kwa uweza wako wa pekee. Asante. Ajili yako ninaifunja na bomoa, na bomoa, na bomoa ukuta uliojenga kati yake na Mungu katika jina la Yesu.
Wa kukupenda wewe, kudhihirisha upendo wako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ukaachilie sasa ile neema ya ushindi katika maisha yako. Asante Bwana Yesu, namweka wakfu mikononi mwako sasa, ni katika jina lako Kristo. Naomba kuanzia siku ya leo akabebe mtazamo tofauti, akabebe sura tofauti ya upendo wake kwako. Tunamhamisha kutoka katika kiwango alichokuwa nacho ambacho kilikuwa kimemdumisha chini, tunampandisha sasa. Bwana kakae pamoja nawe kama ulivyosema, sawa sawa na Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 5 na wa 6, katika ule utukufu mahali pa siri. Kwa utukufu wako Baba, namweka wakfu mikononi mwako. Asante. Asante Yesu. Raba sheke raba Raba sheke raba shaka. Bwana Yesu, Bwana Yesu, unaujua moyo huu, basi tunamweka wakfu sasa mikononi mwako. Tunaachilia ule uweza wako, mamlaka yako na nguvu zako. Tunaomba upendo wako ukaumbike sasa, upendo utakaompa yeye kukaa, upendo utakaompa yeye kusimama nao, upendo utakaompa yeye kuweza kukuishia wewe katika maisha yake, mahali popote aliko, katika mazingira yote atakayokuwepo, katika jamii yoyote itakayokuwa imemzunguka, akakudhihirishe wewe kwa uweza wako na mamlaka yako. Namweka wakfu mikononi mwako Bwana, naomba ukaachilie upendo wako, kwamba siku ya leo unaenda kupanda mbegu hii ya upendo wa agape ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu, tunajiweka wakfu mikononi mwako, tukiomba Bwana ukaudhihirishe uweza wako huo ndani ya kila nafsi iliyoko mahali hapa. Tunaomba mkono wako usioshindwa, mamlaka yako yenye nguvu na utukufu wako Bwana ukaonekane na kutenda sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mbegu hii mpya ya upendo wa agape ambayo umeuacha ndani ya mioyo yetu, ninaomba ikaanze kutenda kazi katika utukufu wako kuanzia siku ya leo. Ni kwa utukufu wako Baba tunajiweka wakfu tukijitiisha chini ya mkono wako ulio hodari. Tupe neema ya kuweza kujidhabihu, tupe neema ya kuweza kujitoa, tupe neema ya kuweza kutambua ya kwamba upendo huu haukosei, na ndiposa tuweze kuishi katika upendo huu. Naomba umba kama ulivyosema ndani ya mioyo yetu, umba kwa upya ndani ya mioyo yetu, na ni kwa utukufu wako Baba tunajiweka wakfu mikononi mwako, katika jina lako Kristo tumeomba na kuamini, amen. Panda mbegu mpya ya upendo wako wa agape katika moyo wangu. Najiweka wakfu mikononi mwako, nipe neema ya kushinda, niweze kuishi katika kiwango cha upendo huo, hata ndipo niweze kujitoa, kufanya, kutenda kwa ajili yako, niweze kujidhabihu kwa ajili yako. Nipe kutambua ya kwamba upendo huu haukosei, ili niweze kuishi katika upendo huu siku zote za maisha yangu. Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, najiweka wakfu mikononi mwako, katika jina lako Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki.